Naam, bwana Haji Manara ameweka kijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limefanya watu wengi sana waone kabisa kwamba dhumuni la Haji Manara kufanya hivi ni kama vile alikuwa anamtupia kijembe au anamtupia madongo ex wake. Na tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni Haji Manara alikuwa katika mahusiano na Zailisa, na Zailisa bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana sasa hivi na amekuwa akizungumziwa kwa namna moja au nyingine. Tuliona mara akiwa yuko close na Dulla Makabila, tukaona akiwa anamuimba Dulla Makabila ambaye ni ex wake kabla hajawa na Manara. Lakini pia tumeona hivi karibuni tena kulikuwa kuna video nyingine ikiwa inamuonyesha Zailisa akiwa ameamua kutoboa ulimi, jambo ambalo pia liliwaacha hoi watu wengi sana. Sasa kwa mujibu wa Manara bwana, anaona kwamba hizi zote ni heka heka tu za kustay kwenye spotlight. Na Manara bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya mbuzi. Mbuzi huyu bwana akiwa amejipodoa, ana maeleni na amejipaka malipshine, mashedo na nene, mdomo ni mwekundu kweli kweli. Sasa kwa mujibu wa Haji Manara ameweka hiyo picha alafu akaandika hapa ujumbe ambao huu ujumbe ndio uliokuja kuibua hisia za watu wengi sana na kuhisi kwamba hiki bwana ni kijembe kwa Manara, kutoka kwa Manara kwenda kwa ex wake. Haji Manara ameandika kwamba kachunda hajachunda, alafu akaweka pale emoji ya kucheka na pia vile vile ameweka alama ya kuuliza. Umeona bwana. Sasa kutokana na hiyo posti ya Haji Manara ni kwamba watu wengi sana wameanza kujiongeza. Kama unavyoelewa kwamba Watanzania wengi sana wana hiyo tendency, wamekuwa na hiyo tabia ya kujiongeza pale ambapo wanapokutana na ujumbe hususan kutoka kwa macelebrity ambao kama hawa kina Haji Manara, ambapo tunafahamu kwamba Haji Manara hivi karibuni alikuwa katika mahusiano na mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano bwana, wametengana. Hivyo basi ujumbe huu moja kwa moja watu wameutafsiri kwamba ni kijembe kwenda kwa Zailisa. So nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza na kwa mujibu wa baadhi ya page ambazo zimekuja kuposti. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Haji ameuliza waliomuona dash dash kachunda au hajachunda. Sasa hapa comment zimekuja. Kuna mtu anasema bwana Zai ni mtafutaji, atafika tu anapopataka. Ulitaka akae sehemu hana furaha kwa kuogopa kwamba atafubaa. Umeona eh? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana akijibiwa aanze kusema kwamba anabaguliwa kwa ulemavu wake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba kuna comment hapa nyingine, huyu ameandika kwamba Manara mzalilishaji sana, ila yote kwa yote. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana Nuru kwisha kabisa, walai amekuwa kama kahaba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ila kitambaa cheupe anatafuta shonde kiboko yake ni Mwakinyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana amechunda, kuchunda ndo nini maana yake? Maana mimi na huu ungosha wangu sielewi maana ya hilo neno. Umeona bwana eh? Kwa mtu amekuja hapa ameandika, huyu bidada anaitwa Jenny Licious ameandika kwamba huyu baba anapenda ligi. Umeona bwana. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo baada ya Manara kuandika hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba kweli hiki kilikuwa ni kijembe kwenda kwa Zailisa au alikuwa anamaanisha nini Manara kuposti hiyo picha ya mbuzi na kuandika kwamba amechunda hajachunda? So pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.